Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, tukiwa tumeingia katika awamu ya mwisho hii leo tukiwa tunazungumzia matatizo ya macho ikiwa ni pamoja na macho mekundu na matatizo ya konea. Kwenye studio Dr. Frederick Korir ametueleza mengi tu kuhusiana na tatizo la konea, na pia David Musyoka naye ametueleza safari yake na jinsi alivyogundua kwamba ana tatizo la konea hadi kwenda kufanyiwa upasuaji na kupata matibabu ambayo amemwezesha kuendelea kama kawaida na maisha yake. Na nimefungua laini za simu sasa. Iwapo una swali ambalo ungependa kumuuliza daktari moja kwa moja, unaweza kutumia nambari hizi ambazo ni 0719 777 777, yani 0719 777 777. Sema nasi, daktari yuko hapa kwa ajili yako kuweza kupatia suluhu ya yale ambayo yanakusibu kwa wakati huu. Kumbuka kwamba mada ni matatizo ya macho na hivi sasa tunazungumzia tatizo la konea. Iwapo una swali lolote ambalo linafungamana na haya ambayo tunazungumza, fursa ndio hii. Daktari, kuna Karo hapa alikuwa ameuliza kuhusiana na ugonjwa wa presha na diabetes na vipi una uhusiano na matatizo ya macho, na pia pengine unaweza kusababisha mtu kupoteza ama kuharibika kwa konea yake.
Hilo ni swali nzuri sana ambalo ni sukari na blood pressure ama pressure ya mwili ni ugonjwa moja, ni mgonjwa ambazo zimeanza kuwa nyingi sasa, ambazo watu wameanza kupata blood pressure na sukari kwa sababu ya vile tunakula siku hizi na vile maisha iko. Haya magonjwa mawili ndiyo yaweza kusababisha mtu kupoteza macho. Macho vile umeona kule nyuma ya macho sehemu inaitwa retina huko nyuma, ambalo ni pazia ya macho, ina mishipa ndogo kabisa ambayo kidogo pressure ama sukari inaweza kupatia tatizo. Sasa pressure ikiwa nyingi ama sukari inaleta shida kwa hizo mishipa ndogo, hizi vishipa ndogo zinaanza kufuja damu, na hiyo ndio inaweza kufanya mtu akose kuona vizuri. So ndio sukari inasababisha vitu shida ya macho, na ningependa kuhimiza watu wako na sukari ama pressure, lazima na ni muhimu sana kuangaliwa macho kila mwaka. Huwa tatizo ya macho ikianza, saa ingine tunaweza kujua kama figo yako iko kwa hatarini, na tunaweza kufanya matibabu zaidi kuokoa jicho lako na pia kuokoa figo lako. So kama kuna kitu muhimu sana mtu ambaye wa sukari anahitaji kuangalia ni macho yake. Kila mwaka tunafungua jicho lako na tone za dawa na kumulika kule ndani kuangalia hizo mishipa. Ndio.
Kuna vile unajua watu wanakwenda kufanya check up ya kawaida ya mwili mzima.
Ndio.
Kwa hivyo macho pia unaweza kwenda ukafanyiwa, na mtu atakapokuja huwa mnafanya vipi?
Ndio. So kitu ya kwanza ni kuangalia kiwango cha vile unaweza kuona. Ndio unaweza kuona, unaweza kutembea, lakini labda maandishi ndogo ndogo huoni vizuri. So tunapima ile kiwango ambayo unaona. Alafu ya pili ni kumulika mwangaza kwa jicho na kuweza kuangalia kama iko na tatizo lolote. Tukitumia mashini ama microscope ile ina magnify macho ndio tuweze kuona vizuri. Baada ya hiyo tunamulika kule nyuma ya macho tukitumia hizo vifaa vyetu kuweza kuona kama kuna damu ambazo imefuja kule nyuma ya macho. Na kutoka hapo tunaweza kusaidia. Kama hakuna tatizo, saa ingine unahitaji miwani, tunakuambia kama unahitaji miwani. Saa ingine kama kuna kule nyuma ya macho imefuja damu, saa ingine tunatibu na laser ama kuna mwangaza tunatumia kujaribu kuchomelea zile mishipa ambazo zinafuja damu. Kuna matatizo lengine ambazo huwa kuna dawa tunaweza kudungia ndani ya jicho ili iweze kufanya kukausha hizo mishipa ambazo zinafuja damu. Kwa hivyo matatizo ya macho na sukari ni nyingi zaidi. Na ingekuwa vizuri sana watu wa sukari wapimwe macho kila mwaka.
Na daktari, pengine mtu akifika umri gani anastahili kutilia maanani zaidi afya ya macho yake?
Tusema kweli, mtoto anapoanza shule muhimu sana angaliwe kama anaweza kusoma, sababu mara mingi watoto wadogo wako shuleni na wanatatizika kuona kile maandishi mwalimu anaandika. Hiyo ni stage ya kwanza ya mtu kupimwa, ili kama mtoto anahitaji miwani apimwe mapema. Ya pili ni tuseme ukifika miaka 30 ama 35 ni muhimu kuangaliwa macho, kwa sababu kuna magonjwa mara mingi huwa inaanza wakati huo. Kuna ugonjwa wa presha ya macho ambayo inaanza wakati huo, na huwezi kujua kama una shida ya presha ya macho isipokuwa mpaka Mpaka upimwe na daktari pressure ya macho. So jicho yenyewe ina pressure yake, si na ni tofauti na pressure ya mwili. Na ni mpaka upimwe na daktari ndio ajue. Sasa ningesema miaka 35 hivi muhimu sana upimwe uende kwa daktari. Kisha miaka 40, watu wengi wakipita miaka 40 utapata kuwa una tatizo la kusoma Biblia ama kusoma maandishi madogo ama kuona simu, messages kwa simu, unapata kuwa unasukuma kitabu ama maandishi mbali ama unahitaji mwangaza mingi ndio uweze kuona. Hapo unapoenda kupimwa miwani, unahitaji miwani ya kusomea kutoka wakati huo. So hizo ndio kidogo stages ningesema muhimu mtu kupimwa. Unapokuwa mchanga ukianza shule maybe miaka 35 hivi, miaka 40, na wakati wowote ambayo shida ikitokea. Kama una magonjwa yoyote ambayo inaweza sababisha na tatizo ya macho, sio lazima ungoje mpaka wakati huo. Kama una sukari, tayari uende uangaliwe kwa daktari wa macho.
Daktari, kuna hatari yoyote ya mtu kutotilia maanani? Mfano pengine amefika miaka 40, ameanza kuona haoni vizuri vitu vikiwa mbali, anapuuza tu, mwingine anakwambia mimi sipendi miwani. Kuna tatizo lolote ambalo huweza likatokea iwapo mtu hatozingatia yale ambayo yana ishara zinamuonyesha kwamba wewe unahitaji miwani lakini hataki kuvaa, ama anaweza tu kuendelea na akawa sawa?
Ukipuuza na uwe uko na ugonjwa ambayo ndani ya macho inaweza kutatiza sana. So kuna ugonjwa inaitwa glaucoma ambayo ni presha ya macho. Vile nimesema, hiyo huwezi kujua kama uko nayo mpaka wakati uone daktari, ndio daktari atakwambia, kwa sababu kuona utaona vizuri. Hii ugonjwa huwa inapoteza kando ya macho. Vile mtu vile anaona kuna upana ambayo unaweza kuona. Na hii ugonjwa wa glaucoma inapozidi ile inafunga ile upana, lakini kuona mbali unaona vizuri. Sasa hakuna njia nyingine ya kugundua isipokuwa kupima hospitali. So ukipuuza na ukuje na glaucoma ambayo imekuwa advanced ama imezidi sana, utakuwa umepoteza hii mshipa ya jicho, sababu pressure huwa inaua huu mshipa ya jicho, nerve. Na hiyo kidogo njo ikishapotea imepotea. Hiyo huwa kidogo ni ngumu sana kujaribu kumweleza mtu kuwa hakuna kitu tunaweza kufanya sasa. So afadhali kuipata mapema na kuitibu.
Sawa. Daktari wanasema rafiki yangu amepata upofu kwa sababu ya pombe, anaweza kuona tena akipata matibabu?
Kusema kweli ni vizuri huyo mgonjwa aonekane ndio tujue ni nini ilifanyika, kwa sababu kuna vitu vingi sana inafanya watu wakose kuona, lakini na inaweza kutibika. Lakini kama ameonekana daktari na mwambiwa haoni, kama ni sababu ya pombe, sengine pombe ya haramu huwa inaharibu mshipa ya macho. Kwa sababu ya hiyo alcohol ambayo si nzuri sana kwa mshipa. So hiyo ikifanyika hivyo, bahati mbaya hakuna kitu kingine tunaweza kufanya kwa wakati huo, lakini tunaweza kumsaidia aendelee na maisha kwa kumfundisha vile anaweza kutembea, ni kazi gani zingine anaweza kuendelea, ili mtu asikate tamaa. Kuna vitu mingi ambavyo pia bado unaweza kufanya ukiwa kipofu.
Sawa sawa. Naarifiwa kuna mtazamaji ambaye yataka kuzungumza nasi kwa njia ya simu. Halo?
Hello?
Yes, nani mwenzetu na una swali gani kwa daktari?
Naitwa Stella. Niko na swali.
Yes.
Ningependa kuuliza daktari, niko na kijana ambaye amepata injury kwa macho. Sasa macho imeanza kumfifia, haioni kwa sasa. Angepata usaidizi.
Daktari umempata?
Ndio.
Aya, sawa sawa. Sikiliza, daktari atakupatia jibu.
Sawa, asante.
Okay.
Nadhani amesema kama akona mtoto ambaye amepata injury kwa jicho na kama anaweza kusaidika ndio aweze kuona. Injury inategemea ni injury kiasi gani na jicho imeumia wapi, kwa sababu vile nimewaeleza jicho ni kama kamera na ukiumia unaweza umia sehemu nyingi sana. Kama ni cornea, kama ni hii lens ya huku nyuma, ama kama ni retina. Kuna vitu ambazo kawaida tunaweza kutibu. Kama ni cornea na halijaumia sana, halina mishipa mingi, saa ingine huwa tunaweza kufanya transplant ambayo tunatoa hiyo cornea mbaya, alafu tunaregesha tunaweka nyingine. Kama ni utandu, huwa tunafanya kutoa hiyo utandu na kuweka lens nyingine. Uzuri lens ya jicho ya kule ndani, binadamu waweza kutengeneza lens ambayo inaweza kureplace hii ambayo Mungu alitengeneza. Ni cornea peke yake na viungo zingine hatujaweza. So hiyo lens tunaweza kurekebisha. Kama ni retina, inategemea ni kiasi gani na ni sehemu gani imeumia. So kile ningesema ni inategemea.
Na ni mzuri aonekane hospitali ili wahakikishe ni sehemu gani imeumia na aweze kusaidika.
Okay, sawa sawa. Naarifiwa kuna mwingine pia kwenye simu. Na naarifiwa kwamba simu yake imekatika, lakini tuendelee na maswali hapa. Huyu anasema tafadhali tafadhali, huwa anauliza swali, lakini nafikiri madaktari nyinyi wa macho, sijui kama mnaweza kuwa mnasemekana ni wa macho ama wewe ni macho tu moja kwa moja.
Macho tu.
Huyu kwa hivyo hili swali hutoweza. Huyu mwingine anasema je, lens ina madhara yoyote? Naitwa Najma kutoka Mombasa. Maanake ukiangalia siku hizi kuna lens za upambe. Watoto wa kike wanapenda kuvaa tu kwa sababu ya urembo, sio kwamba wana matatizo ya macho. Utalijibu hilo kwa sasa, ngoja tusikilize simu alafu utayachanganya yote. Halo Winnie, habari ya saizi na swali lako ni lipi?
Mimi naitwa Yuni,
Naam. Nakusikia, tuambie.
napiga simu kutoka Mwingi, kutoka Tondora, kijiji cha Tondora. Mimi nilipata shida ya macho wakati nilikuwa na miaka 36.
Yes.
Nilijifungua mtoto, then wakati nilipoenda hospitali nikiwa na shida hivyo, nilikuwa na upungufu wa nguvu za mwili. Nilipoelezea daktari akanituma kwa daktari wa macho. Then nilipoenda kwa daktari wa macho akaniambia kuwa niko na nafsi zangu za macho ziko na shida, wakaniweka kwa glasses. So now nimetumia glasses for 2 years. Sasa nilikuwa nauliza daktari ni aje naweza pata msaada hapo juu ninasikia hizo lenses zikiisha nguvu naishiwa na nguvu mwili wote, magoti hadi kupumua inakuwa shida.
O, lenses zako zinaisha nguvu.
Zikiisha nguvu.
Daktari umempata?
Nadhani nimempata.
Okay, sawa sawa. Acha daktari akujibu.
Nimeshukuru.
Haya, daktari anasema baada ya kujifungua ndo akapata hilo tatizo nadhani.
Kusema kweli huenda kujifungua na hii tatizo ya macho huenda halina uhusiano yoyote. Ingekuwa vizuri yaonekane kwa sababu huenda pia kuna hii tatizo la keratoconus. Kwa sababu kama unaambua lens kidogo inapungua inaongezeka kila wakati na inaonekana akitoa miwani haoni kabisa, ndio anatatizika. Huenda pia inaweza kuwa ni keratoconus. So ningemuhimiza aonekane kabisa na daktari wa macho, amulike vizuri, waweze kumwambia iko sehemu gani ndio ina tatizo. Hiyo ndio muhimu, ndio tujue vile inaweza kutibika. Ndio. Ni ngumu kujua tu kwa simu kwa sasa.
Kwa hivyo waende hospitali. Na huwa mnashauri vipi watu? Maanake unajua kama watu wengi wanatazama hapa katika jukwaa la afya. Tukitoka hapa 99% wanahisi kwamba ni wagonjwa wa yale magonjwa ambayo tumesema. Sijui kwa nini huwa inakuwa hivyo. Mwingine sasa ataanza kuhisi, daktari alisema hivi, mimi pia nasikia ni kama macho yangu yako hivi. Ni sawa kwa mtu kwenda kumwambia daktari, mimi nadhani kwamba niko na keratoconus, niangalie, ama ufike tu mwambie daktari, mimi naomba uniangalie. Nyinyi kama wataalam mnapenda vipi?
Hivyo vile vile yule mtu ambaye anapenda, ako proactive, hiyo ndio mgonjwa mzuri. Najua saa ingine kama madaktari maswali mingi saa ingine ya kuchokesha kwa sababu mara mingi uko na wagonjwa wengi, lakini hao ndio wagonjwa wazuri kwa sababu utaweza kupata kitu ambayo kama kuna kitu ndio ambayo inadhuru huo mgonjwa unaweza kuitatua mapema badala ya kungojea. So usiogope kwenda kwa daktari useme tu mimi nataka kujua tu kama macho yangu iko sawa. Hivyo hiyo ni nzuri pia. At least kama kwa mwaka unaweza ndio muone daktari umwambie macho, angalia tu macho yangu kama iko sawa uniambie. Usiwe na wasiwasi kwa saa ingine kama saa ingine tunaogopa kuona daktari kwa sababu tunasema sijui ataniambia nini. Labda
Mwingine unafika mwanzo daktari anakucheka, nani amekwambia uko na hiyo ugonjwa?
Yes.
Manake kama wiki iliyopita kuna mama hapa anasema yeye alijipeleka tu hospitali baada ya kusikia hamasisho, akaambia daktari niangalie afya yangu ya kizazi, na kweli akapatikana na saratani ya kizazi. Kwa hivyo mtazamaji, kama daktari anavyosema, usiogope kwenda kutafuta ushauri. Iwapo unahisi kama kuna kitu, nenda kwa daktari ili uweze kupata usaidizi. Najma alikuwa ameuliza, je, kuna madhara yoyote ya kupenda kuvaa lenses za urembo zile?
Swali nzuri kwa sababu najua kule pwani na watu wakienda harusi lazima wanavaa hizo lenses. Kitu muhimu ni kuwa ukivaa zile lens uhakikishe kuwa usishare na mtu mwingine, yani usivae ya mtu mwingine. Ya pili ni usilale nayo, na ukishamaliza kuyatumia basi uyaweke. Kuna lens aina nyingi, kuna ile ya kuvaa mara moja, kuna ile ya kuvaa kila mwezi. So usilale nayo, na pia uhakikishe ile maji yake ya kusafisha usafishe vizuri, uhakikishe hali ya usafi iko juu. Kwa ufupi.
Okay. Sawa. Huyu mwingine anasema mimi naitwa Lilian kutoka Narok. Of late nimekuwa na shida ya macho tangu last year, macho yanatoa machozi asubuhi nikiamka yamefura sana, sijui tatizo ni nini.
Amesema anatoka Narok. Kila sehemu ya Kenya ina tatizo lake. Narok na sehemu ambazo kumekauka huko kuna magonjwa mengi. Moja ni kuna vumbi nyingi, so inaweza kuwa ni allergy, huwa ni number one. Ya pili pia kuna ugonjwa unaitwa trachoma ambayo inatokana na bakteria ambayo huwa inasababisha macho kuwa na vidonda. Okay? So hiyo pia ningemwambia afadhali aonekana na daktari wamulike ndani ili wajue kama kuna tatizo gani ambalo ili wamtibu.
Okay. Huyu anasema daktari, mimi naitwa Gabriel, niligonjeka macho kwenda hospitali nikaambiwa niko na macular scar na exotropia na ni jicho moja pekee na hilo jicho halionangi. Je, linaweza tibiwa lione tena?
Okay, kama vile Gabriel amesema sehemu inaitwa macular scar. Scar ni kovu. So na hiyo na macula ni sehemu iko nyuma ya retina. Ile mwangaza yote ambayo lens inapeleka mwangaza ina focus, huwa ina focus kwa macula na kule nyuma. Macula huwa tunaita katikati ya jicho. So kitu yote unaona katikati, hapo ndio macula iko. Na kitu kidogo ikifanyika katika macula, kuona kwako inapungua sana, hata kama ni kitu kidogo. Sasa kama alipata macular scar, saa ingine inatokana na labda aliumia, saa ingine inatokana na ugonjwa la infection. Mara mingi kuna virusi ambayo saa ingine ina affect nyuma ya jicho na inapona, inaacha kovu. Kusema kweli, scar ni ngumu kutibu, na sehemu ime affect ni nerves, hizi mishipa ambazo zinaenda kwa ubongo, hizo huwa ni ngumu sana kutibika. Na kwa sababu ya hiyo anasema kuna exotropia. Exotropia inamaanisha jicho yake moja inaangalia kando. Na hiyo ni kwa sababu katikati ya jicho halioni. So jicho unaona inajaribu kutumia, inatafuta, sasa unaona inaenda kando.
Inatafuta mahali.
Ndio kusema kweli jicho yaweza kulainisha ikuje sehemu yake, lakini ile uwezo wa kuona kidogo itakuwa ngumu.
Okay. Sawa sawa. Naarifiwa kwamba tuko na mtazamaji kwenye simu, sijui kama yuko. Hello? Hello?
Hello.
Naam, nani mwenzetu na swali lako ni lipi kwa daktari?
Aya, naitwa Catherine.
Yes, Catherine.
Nauliza daktari, mimi niko na shida ya macho, siwezi ona mbali. Alafu nilipewa miwani pia, hiyo miwani siku hizi siwezi ona nayo. Sasa siku hizi sivai. Nilikuwa namuuliza kama hiyo shida ya kutoona mbali huwa inaongezeka ama inabaki tu venye ilikuwa mwanzo.
Sawa sawa, daktari umempata vizuri?
Sikumpata vizuri lakini
Pengine urudie kidogo swali lako tafadhali.
Haya, nilikuwa namuuliza kama shida ya macho huwa inaongezeka, mimi niko na shida ya macho siwezi ona mbali. Sasa siku hizi sivai miwani, miwani nilipewa ni kama lenses ziliisha. Sasa siku hizi nikivaa hata siziona.
Huwezi kuona mbali. Umekwenda kumwona daktari akakushauri?
Sijarudi kwa daktari bado tangu hiyo niache, tangu niache kutumia hiyo miwani sijarudi bado.
Ulikuwa ukitumia miwani kitambo? Sawa sawa, daktari.
swali nzuri na ni vizuri ameuliza, amesema kama nimemsikia vizuri ni kuwa ametumia miwani lakini bado haoni vizuri. Vile nimeonyesha viungo ya macho ni nyingi, hizi vitu ambazo zinakuwezesha kuweza kuona ni mingi. Ukienda na madaktari wa macho ni wengi. Kuna wale madaktari wanaangalia tu miwani. Hizi maduka mingi ambazo tunaziona huku town huwa mara mingi wanapima miwani. Na kupima miwani kazi yake ni kujaribu kufocus ile mwangaza kama ili kuweza kufanya ikuwe sharply focused, yani ifike huko vizuri.
Hiyo tu ndio matibabu ambayo miwani inafanya. Lakini kama kuna ugonjwa yoyote ambayo inafanya usione vizuri, ni ngumu kujua tu. Ni muhimu uone daktari kamili ndio aweze kumulika ndani, aangalie kama kuna tatizo lingine lolote ambalo linakuwezesha usiweze kuona. Matibabu sio miwani peke yake. Ndio.
Okay, sawa sawa. Tukiangalia maswali mengine hapa. Huwa anasema, anauliza hivi, konea huwa inawekwa mgonjwa tayari akiwa blind ama inakuwa namna gani? Huyu anasema anatupigia, anatuuliza kutoka Machakos. Alafu kuna mwingine pia daktari alikuwa ameuliza iwapo mtu anataka kutoa konea yake iweze kumsaidia mtu mwingine, inaweza kutolewa baada ya muda gani wakati mtu ashaaga dunia?
Okay. Nitajibu swali ya pili, utarudia hiyo ya kwanza kidogo.
Okay.
Konea, mtu anapokufa, konea inatakikana kutolewa mara mingi within 12 hours, masaa 11 ndio konea inahitajika kutolewa. Wakati huo iweze kuhifadhiwa ndio isaidie mtu mwingine.
Kwa nini pengine ni kuna huo muda?
Yes, zile mtu anapokufa, huwa mtu tunasema amekufa wakati moyo imeacha kupiga na ubongo pia umekufa. Lakini viungo pia zinaendelea kuwa hai. So kuna viungo zinakaa hai kwa muda fulani. So moja yao ni kiungo cha macho. Itakaa hai kama hizo masaa, saa ingine zaidi. Kama unaishi kule mahali ambayo hali za anga ni iko winter ama iko baridi, inamaanisha inaweza kukaa kwa muda hata zaidi. So huwa hiyo ndio muda tuseme masaa 22 bado cornea iko hai, utaitoa. Kuna vile tunaipreserve ili iweza kuipatia ile malisho ile cornea ili iweze kuendelea ile cells endelee kukua hai. So hiyo masaa ndio ningesema ni mzuri kufanya wakati huo.
Sasa huo alikuwa ameuliza kwamba anauliza hivi, konea huwa inawekewa mgonjwa tayari akiwa blind ama ni vipi?
Oh, asante. So ndio yaweza kufanya hivyo. Kama tatizo ni cornea peke yake, mshipa huko nyuma halina neno, kama liko blind, lakini blind kama inaweza kuwa na mwangaza at least. Kama mwangaza wa jicho linaweza kuona retina huku, kuna vile tunafanya hizo vipimo kuhakikisha kuwa kule nyuma, ingawa hatuwezi kuiona, kuna vipimo tunaangalia tuhakikishe iko sawa. Na kama iko sawa, huwa tukibadilisha cornea peke yake, mgonjwa huwa anaweza kuona. Ndio.
Kwa hivyo kuna matumaini kwa watu ambao wamepoteza uwezo wa kuona.
Ndio.
Iwapo watakuja wafanyiwe uchunguzi, inawezekana kwamba wakibadilishwa konea wakapata uwezo tena wa kuona.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa hivyo iwapo una tatizo hilo, daktari ndio huyo, ama tafuta daktari mwingine aweze kukusaidia kutatua tatizo lako. Huyu anasema, hello, my mama aliambiwa yuko na presha jicho moja, amekunywa dawa na haponi. Je, tufanyeje?
Vile nilisema pressure ya macho huwa mshipa ikishaumia ni ngumu kuregesha. Sasa kama pressure ya jicho limekuwa zaidi, limezidi, ni ngumu kuregesha, lakini unaweza kufanya kuzuia isiendelee kuharibika zaidi. So ningesema asikufe moyo, aendelee kutumia dawa ili ile kidogo ambayo anaona isiathirike. Alafu kuna vifaa ambazo unaweza kusaidia kama ni kusoma, kuna vifaa vya kuona vitu kama magnifiers ya kumwezesha kufanya shughuli kidogo kidogo na ile kidogo ambayo anaona. So vile nasema ndio, hatuwezi kutibu, lakini usikufe moyo. Kuna njia ambayo tunaweza kujaribu kukusaidia ili uendelee na maisha.
Sawa, maswali mawili haya naona ni kama yanafungamana, uyajibu kwa pamoja. Tony kutoka Nu anasema nikiamka mimi najikuna macho kila asubuhi, shida inaweza kuwa na ni nini? Na huwa anasema niko na mtoto ako na shida ya macho, wakati wa jua anakuna macho. Nauliza daktari kama anaweza saidika mtoto wangu.
Nadhani Mwanahamisi umeona kuwa kweli maswali za allergy ni nyingi, na hizo maswali mbili yote ni allergy.
Ni allergy.
Moja ni allergy huwa mbaya sana asubuhi. Watu wagonjwa wa allergy watakwambia, sijui David kama anaweza kuchangia, lakini atakueleza kuwa allergy huwa ukiamka ndio unaona iko nyingi zaidi. Alafu na inakuwa ina managed over time, ikienda ikididimia.
Okay. Kwa hivyo allergy hii pia ndio inaweza kuwa inamsababishia huyu anayesema anaitwa Danson kutoka Sereo, ana shida ya macho, akikaa kwenye jua sana anaanza kutoka machozi na kando kando ni uchungu sana. Itakuwa bado ni allergy ya nini?
Inaweza
Ya mwangaza ama ya nini? Mwangaza wa jua.
huwa okay, Acha tuseme inaweza kuwa ni allergy. Allergy ikiwa nyingi, macho huwa sensitive na utapata ugonjwa ambao uko na allergy ya macho huwa pia wanaogopa mwangaza. So hizo zote zinaendana pamoja.
David, wasema wewe yako ilianza kama allergy. Pengine allergy yako ilikuwa inatokea wakati gani? Ndio ili tuweze kutoa tahadhari. Na ulikuwa ni mtoto sana, ulikuwa unahisi vipi na ulikuwa unatumia mbinu gani kuweza kujisaidia kabla ya kwenda hospitali kujua tatizo liko wapi?
Mara mingi ilikuwa asubuhi ukiamka unasikia ile itchiness kwa macho, kujikuna,
Unasikia kukuna ndani ya jicho?
ndio. Alafu pia ukienda kucheza nje kwenye vumbi na ikiingia kwa macho pia unasikia kujikuna. Wakati mwingine ukiwa darasani na mwalimu tuseme akitumia chokaa, ukikaribia ile dust ikiingia kwa macho pia unasikia kujikuna. Na hiyo wakati nilikuwa tunaenda hizi clinics napatiwa eye drops zina manage your condition, but after some time bado narudi tu kujikuna tena na macho inakuwa nyekundu.
Sasa daktari, nina hakika kuna watoto wengi kama hawa. Pengine kama mzazi unastahili kuangalia vitu gani ili ujue kwamba huu mtoto wangu anaweza kuwa ili tatizo la macho si allergy tu, linahitaji uchunguzi zaidi ili aweze kupata matibabu. Mtoto atakapokuwa anatokeza na dalili kama zipi?
Okay. So mara mingi utapata mtoto ana macho inakuwa nyekundu ama utaona akifikicha ile jicho. So hizo ndio dalili mara mingi za allergy. Saa ingine rangi inabadilika, macho ilikuwa nyeupe kidogo inaanza kuwa brownish. Sasa hizo ni dalili za macho, ama ukipata uvimbe kidogo zinafurafura. Saa ingine mtoto anakuja na infection kwa sababu unajua mtoto wa allergy anashika jicho kila wakati. Na vile umeona kama hii red eye, mara mingi ukishika sehemu ambayo iko na infection unaweza kuiweka kwa jicho. So utapata hizo dalili zinatokea hivyo. Mara mingi kusema kweli, wazazi wengi huwa wanaona, wanajua watoto wao, na wakiona kitu tofauti, yule mzazi ambaye ako na makini huwa anaweza tayari anajua kuna kitu ambayo si kawaida, na huwa wanaleta wagonjwa.
Kwa hivyo wasipuuze, manake mwingine atambua umeenda ukacheza kwenye vumbi, umerudi macho yako hivyo.
Yeah.
Siku ya kwanza akienda akirudi yuko hivi, kesho akirudi ikijirudia ile ujue ni tatizo ambalo linahitaji ushauri wa daktari.
Ndio.
Sawa sawa, mtazamaji, ndio kama hivyo, dakika ni hizi za lala salama. Kwa sasa naambiwa tupumzike kidogo, tupate taarifa ama yaliyomo kwenye taarifa kuu ambazo tutakuletea saa 7 kamili, lakini usiende mbali. Muda usiokuwa mrefu tutarejea kukupatia fursa ya mwisho tu ya kuzungumza na daktari kabla ya kumaliza kipindi chetu cha Jukwaa la Afya.